Ujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Jumla mataifa 19 yametuma maombi ya kujiunga na umoja wa BRICS. Baadhi ya mataifa hayo ni pamoja na Argentina, Mexico, Indonesia, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu, Algeria na Bahrain. Taarifa hizi zinakuja katika kipindi ambacho utawala wa dola Marekani unapitia changamoto ya kushuka kwenye masoko mbalimbali duniani. Ikumbukwe mwaka 2001 dola Marekani ilitawala katika masoko ya dunia kwa asilimia 71, lakini ilipofika mwaka 2020 matumizi ya dola Marekani yalishuka hadi kufikia asilimia 55. Tangu kuanza kwa mgogoro nchini Ukraine, vikwazo vilivyowekwa na Marekani pamoja na Ulaya vimesababisha kushuka kwa dola Marekani kutoka asilimia 55 hadi asilimia 47 kwa sasa. Tishio la kushuka zaidi kwa matumizi ya dola Marekani katika biashara mbalimbali duniani limeongezeka baada ya mataifa mengi kuacha kutumia pesa hiyo katika biashara zao. Taarifa mataifa 19 kujiunga na umoja wa BRICS ni habari mbaya na tishio kubwa kwa uhai wa dola Marekani. Kujiunga kwao na BRICS watakuwa wameikasha dola Marekani moja kwa moja na kuanza kutumia fedha za mataifa yao katika biashara mbalimbali za kimataifa. Dunia ipo kasi sana na kila taifa kwa sasa linadhamiria kupiga hatua kwa kutafuta rafiki mwenye maslahi ya dhati. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema na nanukuu, maandalizi ya kuanzishwa kwa vita kali ya kushusha harakati na mipango yetu ya kutaka utawala shirikishi yanaendelea kupangwa kwa kasi kubwa. Yanaweza kupunguza kasi harakati zetu kwa kiasi kidogo, lakini sio kwa muda mrefu. Mipango yote ya kuikacha dola Marekani, euro pamoja na paundi kutoka Ulaya haiwezi kusimamishwa na taifa lolote lile. NATO kwa usaidizi mkubwa sana wa mataifa ya Marekani na Ulaya nzima walitaka kuigawa vipande Urusi. Badala yake wamezidi kutuimarisha kiuchumi, kisiasa na kidiplomasia. Sergei Lavrov ni mwanadiplomasia mkubwa wa Urusi ambaye anazijua fitna za diplomasia za kidunia. Mwanadiplomasia huyu ni mbobevu wa siasa za propaganda, intelijensia pamoja na ujasusi. Tangu ateuliwe kushika wadhifa wa waziri wa mambo ya kigeni ya Urusi Februari 24 mwaka 2004 mpaka sasa Sergei Lavrov hajawahi kutenguliwa katika wadhifa huo. Sergei Lavrov ndiye waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi aliyedumu kwenye nafasi yake kwa muda mrefu zaidi, takriban miaka 19 katika historia ya taifa la Urusi. Kabla ya kuwa waziri wa mambo ya kigeni ya Urusi, Sergei Lavrov alikuwa balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa kwa takriban miaka 10 kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 2004. Wakati hayo akijiri, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amethibitisha kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa China Xi Jinping. Central Television kutoka China inaripoti kuwa rais wa China Xi Jinping amemshauri Zelensky kufanya mazungumzo ya amani na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata na hivyo, Zelensky mwenyewe ametangaza nia yake ya kupigana na Urusi hadi kuishinda na kuhakikisha vigogo wa kisiasa wa Urusi wanahukumiwa. Wakati hayo akijiri, gavana Benki Kuu ya Indonesia Perry Warjiyo amethibitisha ukamilifu wa mchakato mzima wa kuanzishwa kwa kadi maalumu zenye mifumo ya taifa la Indonesia. Maamuzi hayo yanafanyika baada ya agizo la rais wa Indonesia Joko Widodo kuitaka wizara ya fedha ya taifa hilo kutafuta mbadala wa mifumo ya Visa na Mastercard kwa ajili ya kujiandaa na vikwazo vyovyote. Indonesia ni taifa la nne kwa uchumi mkubwa barani Asia na lenyewe linajiandaa kuacha kutumia Visa na Mastercard ya Marekani. Mwezi ujao limepanga kuzindua mfumo mpya wa malipo ya kifedha na kuachana moja kwa moja kutumia mifumo hiyo ya Kimarekani. Wakati hayo akijiri, jarida la Bloomberg limeripoti kwamba Marekani inajifunza kwa umakini kila kinachotokea nchini Ukraine kama maandalizi ya kujiandaa na vita dhidi ya China nchini Taiwan. Naibu Waziri wa Ulinzi wa Marekani Kathleen Hicks amesema kwamba na nanukuu, tunatumia uzoefu wa kile kinachotokea nchini Ukraine kama somo la maandalizi kwa kile ambacho kitatokea Taiwan dhidi ya China. Tangu kuanza kwa mgogoro hadi sasa, satelaiti za Marekani zinatoa huduma ya internet katika anga zima la Ukraine, jambo ambalo linawasaidia wanajeshi wa Ukraine kupanga mikakati ya kijeshi kwa kupiga picha za satelaiti, kubainisha maeneo ya maadui na kufanya mashambulizi ya anga. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemshambulia vikali Rais Joe Biden baada ya Rais Biden kutangaza azma yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 nchini Marekani. Trump amemkosoa vikali Biden kwa mambo mengi, kuanzia hatua yake kufungua mpaka wa Marekani na Mexico hadi kupeleka dunia kwenye vita vya tatu vya dunia.
Biden hiyo jana alitangaza rasmi adhima yake ya kugombea tena urais kwa kusema kuwa anahitajika miaka 4 zaidi ya kumaliza kazi na kurejesha roho ya Marekani. Ndani ya saa chache Trump alimjibu Biden kwa kusema kuwa unaweza kuchukua marais watano wabaya zaidi wa Marekani katika historia na kuwaweka pamoja, lakini marais hao hawawezi kufikia uharibifu uliofanywa na Biden kwa taifa letu. Mwisho wa kunukuu. Trump amezidi kukazia kuwa katika nusu karne iliyopita mfumuko mbaya zaidi wa bei umeshuhudiwa nchini Marekani chini ya utawala wa Biden, na katika mfululizo wa miezi 24 mishahara imeshuka, uhalifu umeongezeka na bei ya petroli imepanda. Trump akimtaja Biden kama rais mbaya zaidi katika historia ya Marekani. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo makombora ya kamikaze aina Arash-2 kutoka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran yamewasili Urusi na kuwasilishwa katika vituo vya kijeshi tayari kwa majaribio. Jina langu ni Awadhi Rashidi, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.